Bana. Hii ni Mafia Boxing bwana, na imekuja kibingwa zaidi. Bwana, kama mnavyoona hapa knockout ya mama. Bwana, ukiacha tu stories za football bwana, mama ameamua kuja serious kwenye ngumi. Bwana, na kama unajua unaziweza. Oya, GB, unazingatia kwanza?
Chuma cha chuma cha.
Hichi chuma hichi. Meja vipi?
Nachokisema mimi ni kwamba mtaani kwetu ujue vijana ile kukaa maskani imekuwa sio issue kubwa. Kwa hiyo vijana wameamua sasa kuingia kwenye boxing kwa ajili ya kupata fedha. Sasa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesupport kwenye boxing. Kwa hiyo tunamsupport sana. Maskani kwangu mimi kuna bondia anatoka ambaye atapigana na bondia wa maskani ya kina GB, umeelewa? Kwa sababu huu mfululizo ujue mara 4 mfululizo tunawafunga sisi kama Yanga, umeelewa?
Ndio.
Sasa hii itakuwa mara 5, maana kabla ya kuwafunga kwenye hiyo dabi, maana tayari tena bondia wangu atampiga bondia wa GB. Maana hapa itakuwa hapa, yani hapatoshi. Na yani support yangu itakuwa ya nguvu sana, yani mwanzo mwisho. Maskani kwangu natoa bondia anapigana knockout ya mama.
GB bondia wako anajiweza?
Bwana, unajua maneno mengi bla bla, sisi watu wa kuongea sana. Kwanza huyu jamaa ni msaliti, tuna hasira naye.
Nani msaliti?
Na kijana wewe msaliti, wewe msaliti.
Nani msaliti? GBA.
Nani msaliti?
Tuheshimiane bwana.
Wewe msaliti.
Nani msaliti wewe?
Wewe msaliti.
Wewe.
Wewe msaliti. Wewe msaliti.
GBA. Oya, tuheshimiane bwana.
Wewe msaliti.
Mnavunja vitu basi bwana.
GBA.
Watu ujinga.
Watu mambo ajabu.
Watu wacha mambo nani?
Acheni basi bwana.
Wewe msaliti.
Sisi tumekuja
Nimesaliti nini sasa?
Watu ujinga.
kwenye press tena mnataka mambo ajabu bwana.
Wewe msaliti.
Kwa nini? Sisi tumekuja, ngoja nikwambie kitu moja.
Umeelewa bwana?
Ngoja.
Kuna hicho mchungaji msaliti.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu moja. Ngoja nikwambie kitu moja.
Msaliti huyu. Nataka kutetea ujinga.
Sisi tumekuja hapa.
Hakuna wewe sio.
Ngoja basi jibe msikilize bwana. Sikiliza hebu, acha mambo ajabu bwana. Sisi tumekuja kwenye press hapa.
Wewe vipi wewe?
Sasa mtaka kupigana kwa ajili
Mimi mwenyewe niko vizuri
Mimi mwenyewe niko
gani?
vile vile.
vizuri, yani kinoma.
Mbona aibu?
Mimi niko vizuri, wewe
Sikiliza basi kwanza.
GB.
unasema wewe bwana.
GB amtishi wewe.
Wewe tulia.
Hebu kaa hapo bwana, hebu kaa hapo.
Nataka kutetea ujinga.
Oye. Sisi tumekuja kwenye press.
Raundi moja, ngoja. Raundi moja.
Ngoja sikiliza basi.
Mchungaji, raundi
Wewe
Sikiliza basi kwanza.
moja.
mwache
Tulia basi kwanza.
Raundi moja tu.
Hebu tulia basi kwanza. Sisi tumekuja kwenye press.
Nataka kuleta ujinga.
Sikiliza. Sisi tumekuja kwenye press. Yeye mjashangaa mpaka mchungaji nimekuja huku amshangai tu. Mimi mpaka kwenye mambo ya mpira nimo. Kwenye mambo ya ndondi nimekuja mpaka huku. Nyie mstuki tu kwamba kuna kitu gani? Maana yake mama kuna kitu amekifanya kitu kikubwa sana kwenye mambo ya ndondi.
Alafu
Mpaka leo mnaniona mimi niko huku. Mchungaji lini ukamwona kwenye ngumi?
sasa GB
Kwenye mpira nimo na kwenye ngumi kunimo. Kwa hiyo maana yake nini? Tarehe hiyo 24.
ndo nashangaa.
Mwenyewe mimi nitakuwepo. Sasa mimi nataka kupigana kwa ajili gani?
Tupe raundi moja.
Nataka kupigana kwa ajili gani?
Raundi moja.
Jibi wacha kupigana kwa
Mwache, ngoja, mwache.
Tulia.
mnafanya vitu ambavyo sio.
Mimi subiri, mwache.
Tulia mchungaji.
Tulia tarehe sisi tumekuja kwa ajili ya press tu.
Si ngoja, umesikia?
Sio mambo ya kuja kugombana sasa.
Mabosi wa Mafia Mob mimi nawajua.
Unagombana kwa ajili gani?
Sawa, pamoja mimi nimemwandaa kijana, sawa, anakuja kupambana na bondia wako.
Ndio. Ndio.
Mimi nitaomba tuweke pale mimi na wewe.
Sasa mimi nakuuliza swali moja.
Haina noma.
Sisi tumekuja kwenye press, tumekuja kupigana.
Nashindwa kuelewa wakati
Sasa unataka hasira za nini sasa?
Huyu msaliti, mimi siwezi
siku maalum.
Subiri tarehe 24.
tena kutana naye.
Tarehe 24 ndo mambo yote. Sasa mnatupigana kwa ajili gani?
Siku maalum bwana, tarehe 24 Mafia Boxing wameandaa pambano. Tunaweza kwenye zile fighting zaidi ya 12 tunaweza tukachomeka ya GB
Mimi namtaka huyu.
Mpigane na huyu hapa.
na Nabii Meja.
Kwani hasira yako ni nini?
Kwa mfano mimi sasa hizi hapa
Ngoja mwambie hasira yake ni nini kwanza?
Unajua mimi bwana mchungaji, sawa, kuja kwangu hapa mimi nilikuwa sio mtu wangu, sifuatilii sana ngumi. Lakini kutokana na mama the way alivyotusupport, sawa, katika swala la nini, swala la michezo, umeelewa, especially katika football huko. Mama umemwona alivyotupigania. Na ndio maana tumeamua na sisi kumsupport.
ndio
Yaani sehemu alipo mama sisi hatukai nyuma. Yaani sisi tuko nyuma yake. Mama anapokwenda na sisi tupo. Hata akienda kwenye netball na sisi tupo. Sasa wewe mimi nitakuonyesha.
Watakao kuwepo tarehe 24, watakao kuwepo tarehe 24.
Haina noma. Haina
Ni
Nitakuonyesha tarehe 24.
noma.
nani na nani?
Tarehe 24 bwana, ukiacha hilo pambano lenu ambalo tunafikiria kuwaomba Mafia Boxing waliweke, kutakuwa na mapambano zaidi ya 12.
Ndio.
Mabondia ambao unawajua wewe utawaona, mabondia ambao haujawahi kuwaona.
Twakiduku yumo. Ngoja Twakiduku yumo.
Twakibuku yumo.
Twakiduku anakosaje tena? Ngumi ya Twakiduku inakosekana vipi kwenye Mafia Boxing?
Na mimi nachofia zaidi. Unajua mimi ndo mara ya kwanza kuja kwenye ngumi. Sasa mimi siku hiyo mimi nitataka hata dakika 5 wewe na huyu.
Sio mbaya.
Dakika 5 tuone.
Na mimi ukiacha
Yaani hapa tupende dakika moja.
Dakika 5 tu, tuone dakika 5.
Hapa dakika moja. Yaani hapa dakika moja. Mchungaji.
Huyu hawezi wewe.
Mchungaji. Mchungaji.
Sababu bwana.
Wewe
Mchungaji.
Tulia.
wote.
Dakika moja.
Yaani muda wote unavyotaka
Nani?
Sasa wewe, hapo hiyo siku nyingi sana
mimi napaishana wewe. Wewe unajua
Mbona mnagombana gombana hapa?
mnakuwepo mnaleta mpaka huku.
Kuna
yaani
Hapo umejuaje siku nyingi mnaleta
tarehe 24 hapa ya kupigana kabisa.
wewe 5 unaletea mimi wewe.
mpaka huku? Alafu Meja,
Kwani ngumi hivyo wewe?
Ngumi sina hivyo.
mimi ni mchungaji usio unaleta mambo ajabu. Hii mara ya mwisho. Endelea.
Na mimi kumhakikishia tu huyu kijana, sio kwamba niko upande wake, lakini hiyo tarehe 24 kwenye hiyo fighting yao ambayo tutaiomba kupitia Mafia Boxing, GB kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani.
Ndio.
Kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani. Kwa sababu nikimwangalia kijana wangu hapa namuona ni heavyweight.
Huyu. Huyu.
Na GB upigana na kijana wangu itahitaji ujifue sana. Tarehe 24 ni kesho kutwa.
Ana mbili lolote huyu.
Inabidi uanze kuongeza uzito.
Yaani huyo kwanza, ngoja nikwambie kwanza huyu ana nuksi.
Umeelewa? Yaani anaondoka yeye Simba, tulikuwa tunaisha robo finali, robo finali. Kaondoka yeye tu tayari timu imeenda finali.
Sasa
Yaani mwana finali nipigane na mtu aliyoishia makundi, sitakuua wewe.
GB umeanza kupiga domo.
Wewe huwezi kuniua mimi.
Mimi ubishana ugomvi gani?
GB
Yaani wewe uamini lolote, mimi nakwambia.
Yaani wewe mimi huwezi kuniua nakwambia.
Ugomvi gani mzee
mimi GB.
Nakwambiaje? Hizi mara nne, ngoja, mara nne
Ukumbi si upo.
Hii.
mfululizo ambazo mimi nimekupiga. Umeelewa? Kwenye dabi, kwenye dabi.
Wapi?
Sasa nataka nizidishe mara tano sasa nakupiga wewe mwenyewe.
Nakwambiaje uwezi?
Yaani mimi nakutandika.
Wewe.
Uwezi.
Hivi mimi unielezi
Sasa ugomvi wa nyumbani unaoleta huko nini?
Mbona mnachelewesha?
kitu.
Tulieni.
Yaani mnachelewesha nini?
Unaoleta nini?
Oya, tulia.
Hamna refa kwani hapa? Hamna refa.
Nasema hivi, mbona mambo yenu ya mtaani?
Hamna refa.
Hebu
Hebu mnachia.
rudia basi bwana, tulia bwana, tulia basi.
Mchungaji acha, hebu acha kwanza.
Tulia bwana.
Hebu acha.
Tulia, hebu rudi huku.
Mwacheni.
Rudi huku bwana.
Hebu mwache.
Tulia.
Wewe.
Jibi, hebu rudi huku bwana, acha
Bana, mchungaji.
Yaani wewe.
mambo kwa ajabu. Acha mambo kwa ajabu.
Watoke nje au?
Alafu na wewe bwana, acha mambo kwa ajabu.
Nini sasa? Nini?
Kaa.
Wewe unamtafuta nini?
Unaingilia. Unaingilia.
Unamtafuta nini wewe?
Hapo tulia sasa.
Unaingilia.
Ukiapa sasa hivyo, hebu tulia basi bwana.
Wewe mchungaji.
Sasa mambo kwa ajabu. Mimi mchungaji, unataka kupigana mbele yangu rafiki yangu.
Tulia.
Sasa bora
Mchungaji.
Mimi naamini naweza
tukunje sasa.
Sasa
nawakunja kwa sababu gani?
Unaleta ushabiki
tukae.
Sisi tumekuja kwenye posta, unataka kupigana kwa ajili gani?
Unaleta ushabiki.
Ushabiki nini?
Unataka kupigana kwa ajili gani?
Wewe
Sisi
Ushabiki wa Simba na Yanga hapa.
msaliti.
tumekuja kwenye posta, unataka kupigana kwa ajili gani?
Wewe msaliti.
GB, kaa.
Yaani wewe sehemu yote tunapokutana na wewe.
Unataka kupigana kwa ajili gani? Mbona kwa mambo ajabu? Ugomvi wenu wa mtaani mnaoleta huko kwa ajili gani?
Sehemu yote tunapokutana na wewe.
Kaeni basi ndugu zangu,
Ugomvi wenu wa mtaani unaleta
Aina tarehe 24, ngoja.
kaeni ndugu yangu.
Tarehe 24.
Utuambie tarehe 24 tutaona.
Tarehe 24 mtapigana, kaeni.
Hiyo 24 mbali.
24 mtapigana. Bwana mchungaji, nilichogundua watu wa mpirani wanapenda mdomo sana.
Hiyo 24 mbali.
Sana.
Na mimi hakuna kitu nakisubiri kama tarehe 24.
Kwanza nimehema kweli, unajua ugomvi siku nyingi mimi sijawahi kuambulia.
Hiyo tarehe 24 bwana, hiyo tarehe 24 hatutataka maneno mnaoendelea kurushiana hapa. Tunataka mikono ionyeshe, ifanye hiyo kazi ya kupigana. Haya maneno hatuyataki.
Mimi naamini kwanza mashabiki wa Yanga wote watanisupport. Naamini
Nani
Na tutakuja pale
hivyo.
akusupport bwana?
tarehe 24.
Yaani naamini hivyo.
Asa wewe mashabiki wa Simba,
Sasa ukisha wewe Simba
Nakwambiaje mashabiki wa Yanga wote?
iligosi moja wewe.
sio na Simba atafanyaje?
Mashabiki njoo muone.
Wewe tawi lako
Simba na vizuri sana.
Nasemaje? Mashabiki mje muone Meja na muua GB.
Karume sisi tuna watu.
Karume sisi tuna watu
Karume sisi tuna watu, mtuambie
Mna watu wapi?
Karume.
lolote wewe.
Mna watu wapi?
Karume ndo mjini.
Karume tuna watu.
Hakuna.
Karume ndo mjini.
Utaona sasa watu watafanya kwako.
Kigogo, wewe kigogo wewe masiara na kigogo.
Nasema hivi, Karume ndo
Nakwambia sisi Karume
Wewe kigogo, tangi lote ya
mjini.
tunakwenda.
kigogo. Wewe acha masiara.
Wewe una kidogo
Iwaje? Kwani posta mbali?
Tulieni.
Posta mbali.
Acheni mdomo.
Sio mbali.
Sisi tunatoka Karume pale tunaenda posta,
Nasema hivi,
Sawa kigogo.
tunatembea hata kwa miguu.
Karume si ndo mjini?
Meja, Nabii, tulia.
Karume si ndo mjini?
Karume ndio mjini.
GB
Nasema Karume ndo mjini.
Wewe Mbezi uko Mbezi wapi?
nakuheshimu.
Umesikia Karume ndo mjini?
GB nakuheshimu, tulia. Kuupata uondo huu wa watu ambao wanataka kuuana hapa bwana ni katika viwanja vya Posta tarehe 24. Na wakati mimi Mafia Boxing nimefika hapo anaanza kunivalisha gloves, ukiacha tu kumkumbuka Toa Kiduku, nilikuwa naanza kuandikia proposal ya kuwaomba siku ya tarehe 24 angalau dakika 2-3 nipate pambano langu na mtu anayejiita huko mtaani Kefa Kayombo. Yaani hakuna pambano nalitamani nyakati hizi Mafia waniandalie kama mimi nipigane na Kefa Kayombo.
Sasa nakusupport.
Ni ngumi mbili tu nampa hadi anasahau kupuliza filimbi.
Kevo unajua kusema mambo ya Kefa, kafanyeje bwana?
Utamuona siku ya tarehe 24.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Kafanyaje?
Mtamuona siku ya tarehe 24.
Kafanya kitu gani?
Wewe unaona atakupiga wewe.
Wewe unazungumza mambo mengine.
Nini sasa?
Sisi tunaanza mpira sasa ngumi anakuja vipi?
Anaharibu pambano.
Anazingua, wewe unazingua wewe.
Wewe unakuwa unazingua, sasa unazungumza mambo mengine sasa unazungumza
Nataka
Acha mambo
mpira.
Man of the match jana.
yako.
unajua kuna
Ule ndio ubaya ubwela sasa.
Huo ubaya unaleta nini?
Ule ndio ubaya ubwela ukisikia ndio ule sasa.
ngumi
Huu una
Ukisikia ubaya ubwela ndio ule. Utataka utaki.
inaitwa chuma jiwe. Hiyo ngumi nahakikisha ikimkuta kwenye fight yangu Kefa Kayombo, hataweza tena kupuliza filimbi.
Kwa sababu zipi sasa? Kwa sababu zipi?
Hataweza tena kupuliza filimbi. Sababu mnazijua ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 24 ukiacha tu mapambano yenu, naandaa pambano langu na Kefa Kayombo.
Bado mtasema, hamjasema mtasema. Yaani msimu kila mchezo.
Mpaka kwenye ndondi.
Kila mchezo yani kila mchezo anausapoti mama.
Sisi mpaka kwenye ndondi tumo.
Sisi tumo.
Tumo. Kule anatoa kila goli hela.
Umeelewa?
Na huku kwenye ndondi
Na ndugu zangu waandishi wa habari, ukitaka kujua yule bosi wetu ni kila sehemu yupo, akwepeki na vitabu. Kama kamera zenu zingeweza kupress kule, mngeona GB amekuja kwenye jambo la bosi.
usimsahau, acha tu.
Kaja kwenye jambo la bosi.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Una
Okay.
Sasa
Wapi?
Ukiangalia kwenye ubango wa matangazo.
ngoja. Wewe GSM wenu.
Wapi?
Nani?
Mafia brand kubwa bwana.
GSM. Ngoja kwanza GSM mwenyewe nani yenu?
GSM Simba.
Simba wapi?
GSM Simba yule.
Yupo hapo.
GSM yenu anatengenezea jezi tu.
Yule Simba.
Nani?
Yule Simba yule.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia yule nani? Yule Diadora ni Simba.
Nani?
Diadora anatoka ni Simba.
Ndio.
Simba.
Huwezi kutengeneza jezi kama sio shabiki wa timu.
Simba na Italia. Yule sio wenu.
Kwa hiyo bondia kutoka tawi la Karume, tawi la Simba.
Tuangalie nembo. Hem, tuangalie nembo. Ngoja. Tuangalie nembo ina rangi gani? Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Hakuna.
Ina rangi ya njano.
Kwenye
Nyekundu.
Kaja mpaka
Nyekundu.
Huyu kaja kibiashara.
kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Kaja mpaka kwenye boxing. Na tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari,
Hiyo nimekuruhusu mimi.
Yaani mimi na hasira nayo ujue huyu, yaani wewe.
GB 64,
Nimekuruhusu moja tu.
Watulia.
Mimi nimekuruhusu moja tu.
Haina noma.
tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari, GB 64 nguvu aliyoitumia kuvaa hii gloves, nguvu anayoitumia kule Karume kumhamasisha bondia wake, lazima apate mafuta mafuta kutoka kwa bosi.
Na bondia wetu lazima ashinde.
Na bosi anamjua.
Na bondia wetu akashikwa Karume lazima ashinde.
Na lazima tumpige mtu.
Na jana nilikuwa nasikia anapiga mdomo sana kwamba nyie mna nini nane, sisi tuna nini nini kina nana Kayongo, lakini sisi tunamwambiaje bosi wetu hakwepeki, ni kama maji.
Ukija na bondia wako utamkuta, ukija nyumbani kwako utamkuta, hata hapa GBC umekaa kwa nguvu za bosi wetu.
Lakini kwa ujumla ukiangalia, sio ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nguvu za bosi wako siko wapi? Hapa mimi nimekaa kwa nguvu ya Mama Samia.
Ngoja. Mama Samia, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mama Samia.
Sisi mimi nimekuja kwa ajili ya mama.
Ya Mama Samia, knockout ya mama.
Mama hana mpinzani.
Umeelewa? Mimi namthamini mama.
Sisi tumekuja kwa ajili ya
Sasa
Mama hana mpinzani.
mama.
bosi wa Yanga
Umeelewa?
Sisi tumekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Mimi sikuja kwa ajili
unamkosa vipi?
Mama hana
Ngoja.
ya kutoka bosi wenu.
Sisi tumekuja
mpinzani.
Bosi wa Yanga unamkosa
Mimi
kwa mziki wenu.
vipi?
nimekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
Ngoja, bosi wenu yumo.
Mama hana
Mimi naweza kuja kwa ajili ya
Bosi wenu yumo.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
bosi wenu.
Bosi wenu yumo.
Wewe tulia tulia.
Mimi niko hapa kwa ajili
Tulia
Bosi wenu yumo.
ya mama.
tulia tulia wewe.
Mama
Sikiliza kwambie hivi.
Tulia wewe.
Samia
Oya.
Mama Samia.
ndo aloniweka hapa.
Sikiliza kwambie. Ngoja
Ngoja
Yaani popote alipo
nikwambie.
ngoja ngoja nifundishe.
mimi
Kevo unaongea sana.
Huyu ni ndugu yangu mimi namfundisha na
Tulia basi.
Eh.
Kevo
kufundisha tena wewe.
Sawa.
tulia basi.
Hii namsupport GB.
Sikiliza.
Sawa.
Unapoliongelea jina la mama kwenye boxing knockout ya mama haifananishi na kitu kingine chochote.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kijana wangu ujue knockout ya mama ni kubwa.
Naelewa.
Huyu ataendelea kubishana hata kama ungemwambia nini angebishana, lakini itambue knockout ya mama.
Kevo, hebu sikiliza. Kevo. Mimi kwanza ushangai tu bali nimekuja huku. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya mama, sikuja kwa ajili ya mtu mwingine. Na kauti ya mama ndio imenileta huku. Ndio maana yake nini? Ukishaona mpaka wachungaji, wewe niwaambie kitu kwa kifupi. Kwenye mpira wachungaji kwa hawaji. Lakini juzi tumeona mpaka na Mwamposa wanakuja.
Naona mmepakwa mafuta.
Nani alianzisha kuingia kwenye mpira?
Wewe hapo.
Mimi mchungaji wa Simba, si ndio hivyo?
Sawa. Ndio.
Na kwenye ndondi sasa hivi nimeanzisha mimi na wachungaji wengine watakuja.
Ndio.
Maana yake nini? Mama sasa hivi yuko kila sehemu, kwenye mpira, kwenye ndondi, kila sehemu yupo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo si leo nimekuja special kuwakilisha hata wachungaji wengine kwamba hata kwenye mpira mama yupo.
Kwanza ngoja niwape sifa za mama.
Na wao waje huku.
Mchungaji, ngoja niwape sifa za mama.
nampa GB uhakika bondia wake kupakwa mafuta.
Ngoja niwape sifa za mama.
Mpaka mafuta tena.
Bondia wa GB
Mchungaji.
Kwa
lazima apakwe mafuta.
Mchungaji.
hivyo, ngoja niwape sifa za mama. Mama kwa mara ya kwanza, sawa? Tanzania tunacheza nusu fainali timu mbili kwenye utawala wa mama. Yaani robo fainali tunaingiza timu mbili ambapo ukanda wa unapo wenyewe ulishindwa kwa ajili ya mama.
Mama.
Simba na Yanga mwaka jana hatukwenda robo fainali.
Tumekwenda.
Tulieni.
Sawa? Tunaandaa mashindano ya AFCON. Tangu tawala zilizopita, zimepita tawala ngapi? Tawala tano.
Ndio.
Zimefanikiwa kuandaa AFCON.
Hapana.
Haijawahi.
Kwa ajili ya mama tunaandaa AFCON.
Safi sawa.
Chani, tulishawahi kuandaa chani kwenye utawala wa mama, tunaandaa nini?
Hatujawahi. Chani.
Chani.
Ndio.
Umeelewa? Haya, kwenda fainali kwa ajili ya nani? Yanga kaenda fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Simba kaenda nusu fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Na kombe linakuja kwenye utawala wa nani?
Hiyo kweli kombe hapa.
Mama sasa
Mama, mama,
ume mama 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 mama. Bana, unajua nilikuwa nawaza hapa mpaka tumetokwa na majasho.
Yeah.
Sasa tarehe 24 itakuwaje ndugu zangu? Maana issue mbungi sio ndo kama kwenye
Ngoja samahani kidogo.
Ngoja ngoja. Mimi nakuja na watu 100.
Ngoja, samahani,
Wewe unakuja na watu wangapi?
hebu tulia basi. Hebu tulia kwanza, tulia.
Mimi nakuja na watu 100.
Wakasema watu umeona sasa timu yake ilivyokuwa. Yaani yeye anashabikia Simba afu anakuja anawatumia. Hivi hao ni hata aibu kusema mbele za watu.
100 hao nakuja nao mimi.
Yeye anakuja nao, acha wengine ambao
Unatia aibu.
Yaani watu mimi.
atakuja nao.
Wewe una watu.
Una watu, Karume hamna watu.
Wewe una watu.
Tutaona.
Karume hamna watu.
Una watu. Watumia.
Karume hamna watu.
Tutaona.
Watu
Karume hamna
Karume hamna watu.
hamna, watumia wachache sana.
Karume hamna watu.
watu. Hamna watu Karume.
Karume mjini.
Watumia wachache sana.
Tulia tulia. GB amesema atakuja na wakwake 100.
Mimi namvizia ujue.
Wewe utakuja na wakwako wangapi?
Mimi kwanza kuna wengine wa kanisani nitawabeba.
Wewe utakuja na wakwako wangapi?
Sasa mimi hilo tu la kigogo la famasiala. Yaani hamna idadi.
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu itakuwa ni tarehe 24, siku kubwa kabisa ya Mafia Boxing, mapambano ya kutisha kweli kweli, na ukizingatia siku moja baadaye tarehe 25 kitapigwa kwa Mkapa.
Naam. Ndio. Ambao ndio watatolewa rasmi.
Nitakuja na wageni wangu 50 wa Kitanzania na nitakuja na wengine 50 mashabiki wa RC Berkane.
Kevo, ngoja.
Nitakuja nao kwenye boxing.
Kevo, tulia.
Kwa sababu watakuwa wako mjini live. Watakuwa wako mjini live.
Kevo, wewe mimi niongee kidogo. Mbona mimi niongee kidogo? Nimepanga kwamba sasa hivi kila mwezi nitakuwa nafunga siku mbili kwa ajili ya kumwombea Mama Samia. Pigeni makofi mama. Yaani nimepanga nitakuwa kila mwezi nitakuwa nafunga siku hizi mbili.
Mimi naungana na wewe. Mimi naungana na wewe.
Hii nataka nimvushe afike 2000 na nimvushe mwaka huu.
Ndio.
Nataka nimvushe tu mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamua kila mwisho wa mwezi nitakuwa nafunga mara mbili kumwombea mama mpaka atakapovuka.
Ndio.
Pigeni
Safi sana.
Mama na mchungaji, kabla hujaanza hayo maombi, swala la mama kuvuka ni inevitable.
makofi. Yeah. Yeah.
Yaani mtu anakuja hadi kwenye ngumi, yani
Kila sehemu, sio kwenye ngumi, kila sehemu yumo.
Kila sehemu amegusa.
anaacha vipi kuvuka?
Kila sehemu yumo.
Kwanza Kevo nikwambie kitu. Yaani Watanzania milioni 60 ukiwachukua, watu wa mpira tuko milioni 40. Hivi mama anafeli vipi?
Hawezi kufeli.
Anafeli vipi? Kwa mambo aliyoyafanya mpaka kwenye ngumi.
Mama afeli.
Sasa bana, uhondo huu ni udambu udambu tu. Posta tarehe 24
Sawa.
Tarehe 24.
Mafia Boxing kukiwa na knockout ya mama, I say ni Mungu tu atupe uzima.
Hutakiwi kukosa.
Hutaki kukosa kabisa.
Kosa.
Kwa hiyo tukutane.
Njoo uone Meja anavyochakazwa.
Njoo mchungaji anavyoomba kwenye boxing safari hii.
Njoo uone GB anavyokufa kama ambavyo timu yake inakufaga kila siku.
Yeah.
Mimi pambano langu liko pale pale na Kefa Kayombo. Kwa kama akikimbia sawa, lakini akija kinapigwa na polisi tena Filipo.
Akikimbia anapigana na mchungaji.
Bana, tukutane tarehe 24 Mafia Boxing.
Na Mungu awabariki sana. Mungu aibariki boxing Ya knockout ya mama. Mungu ambariki mama, Mungu abariki vijana hawa ambao wamejitoa, watu ambao wako mitaani wamekuja kujiunga kwa ajili ya boxing. Mungu awabariki sana. Hata nyinyi waandishi wa habari mna ripoti taarifa hizi, Mungu awabariki sana.
Bana, naombeni mvue gloves hizi.
Asanteni sana.
Bana, ngoja nimalizie.
Watapigana, naomba mvue, mvue.
Ngoja nataka nimalizie. Twaha Kiduku hajapanda ulingoni muda mrefu. Njoo umshuhudie Twaha Kiduku anavyokuja kumchakaza Mmalawi.
Na Twaha Kiduku.
Yaani hiyo rafiki yangu Twaha Kiduku, fanya mazoezi tuchakazie mtu. Hili ni pambano la nchi. Kama tutakavyoelekea kwenye finali.
Wakilisha finali
Na mtakapotolewa.
Tarehe tulia, tarehe 24 tunacheza.
tunawakilisha nchi. Kama 24. Ya.
Tarehe 27 tunaenda finali kwenda kulichukua kombe letu. Na Twaha Kiduku siku atakuwa mgeni rasmi na
Ya. Ya.
Wewe bwana, wewe GB.
atavaa medali.
Wewe GB wewe bwana, Twaha Kiduku anafahamika ndo bondia kweli kweli bwana. Bondia asiyekuwa na mbwa wala asiyefanya zigzaga.
Unaachaje kumuona Twaha Kiduku? Njoo muone, njoo kione chuma, njoo muone Dullah Mbabe.
Bondia asiyetaka mbwembwe mbwembwe. Sasa bondia.
Anarudi tena kwenye ulingo.
Asante sana, Mungu awabariki
Asante sana.
Wewe
Asante sana.
sana.
vua wewe watapiga. Vua.
Tumpige makofi Mama Samia mara ya mwisho.
Wewe vua.
Wewe
Tumpige makofi Mama Samia.
GB
mama wapi?
Tumpige makofi hapa hapa.
vua vua vua.